Habari, kuna fununu kwamba Israel wana mpango wa kuwapeleka Wapalestina wakaishi Sudani ya Kusini. Tunafahamu kwamba wanataka kuchukua eneo la Gaza. Sasa kuna fununu zina vyombo vya habari, japo Israel hawajakiri wala Sudani Kusini wenyewe hawajakiri, lakini tunafahamu kwamba mpango wa Israeli ni kuichukua Gaza, kuitawala. Watu wa Gaza watapelekwa wapi? Ndio fununu zimekuwa nyingi, na eneo mojawapo ni Sudani ya Kusini. Kama ni kweli Sudani ya Kusini si eneo salama kwa watu wa Gaza. Eneo la salama kwa watu wa Gaza ni Gaza kwenyewe, kwa sababu hapo ndio kwao. Iko cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba Sudani Kusini kwanza padogo kijiografia. Hii ni eneo ambalo limejitenga kutoka katika Sudani ya Kaskazini. Kwa hiyo wenyewe kijiografia ni wadogo tena kuliko hata Sudani ya Kusini ile yenye mji mkuu unaitwa Khartoum. Lakini kitu kingine, kuna vurugu. Viongozi wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana wapo Sudani ya Kusini. Nyerere aliwahi kutuambia kwamba dhambi ya utengano huwa haiishi. Ukianza kutengana umeona, na hawa Sudani hivi ndivyo walivyo. Sudani ilikuwa chini ya Mwingereza kwa muda mrefu kuanzia miaka 1800. Alikuwa anaitawala Sudan na Egypt ziliunganishwa. Na baada ya hapo alikuja kuwapatia uhuru 1956. Baada ya hapo hao watu ndani kwa ndani walikuwa wanabaguana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna kundi kubwa la Waarabu, kundi kubwa la Wasudani wa Afrika, kuna kundi kubwa la Wakristo, kundi kubwa la Waislamu, na kuna kundi afu kuna ukabila kule kwa baguana wenyewe kwa wenyewe kwenye ukabila, japo wote dini moja na kabila moja, amini rangi zinafanana. Huku kwa Waafrika na wenyewe japo wote wana rangi moja nyeusi, lakini nako ukabila umewazidi na kwenyewe, na japo wengi wana dini moja ambayo ni ya japo na wengine wana dini za Kiafrika. Umeona? Kwa hiyo wametengana wenyewe kwa wenyewe. Hata walipotenganisha hizi Sudani mbili mwaka 2011 bado kote kuwili kuna mtafaruko. Sudani ya Kaskazini wanapigana wenyewe kwa wenyewe, kundi la RSF chini ya Mohamed Dagalo na serikali, umeona, chini ya Abdul Fattah nani Burhan. Alafu huku tena Sudani Kusini ambako ndo kunasemekana Wapalestina wanataka kupelekwa, na wenyewe rais wao na makamu wake nao wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa wakati wote wanaweza kaingia vita tena ya wenyewe kwa wenyewe, lakini na kwenyewe hakuna amani. Kwa hiyo huko ndiko ambako wanafikiria Wapalestina wapelekwe. Ni kitu ambacho si sahihi kuendana na sheria za Umoja wa Mataifa, si sahihi kuwatoa watu katika ardhi yao na kuwahamisha ili wewe uchukue ardhi yao kinguvu. Hilo ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa, na hiko ndo kitu ambacho Israel wanataka kukifanya pale Gaza. Watafanikiwa? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ninachotaka tu nikwambie ni kwamba walishawahi kufanya kitu kama hiko, lakini hakikufanikiwa. Wengi tulikuwa tujazaliwa. Ilikuwa ni mwaka 1969 waliwahi kuanzisha mpango walioita Uruguay Plan. Nimeuelezea vizuri sana kwa urefu katika group langu la WhatsApp. Kule huwa naelezea kwa dakika 20. Kwa hiyo ambao hauko kule unakosa mengi. Huku unapata muda mdogo, lakini kule na dakika 20. Nimeelezea huu mpango kwa undani zaidi, historia ya Sudani hiyo Kusini na mahusiano yake na Israeli kwa undani zaidi kwa dakika 20. Unaona eh? Kwa hiyo kwa wewe ambao unataka ni 5,000 tu kwa mwezi mzima, utapata hizi audio zangu za kila siku katika WhatsApp, na namba yangu ni 0745 86 11 07. Sasa basi turudi katika swala zima la Gaza. Hapo Gaza, kabla ya kuwahamisha, tayari tu watu wa Gaza wanaishi kama wako Jehanam kwa sababu ya njaa, na Umoja wa Mataifa wamekiri kwamba hii njaa inasababishwa na binadamu ambao ni Israel na si njaa ya kusababishwa na mambo ya kijiografia. Mfano, njaa imesababishwa labda kame, njaa imesababishwa labda na mafuriko au matetemeko. Hii ni njaa imesababishwa kwa makusudi na watu ambao ni Waisraeli kwa Wapalestina ili kuwaadhibu, na kutumia chakula kama silaha ya kuadhibu watu ni kosa kisheria za katika sheria za kimataifa. Hilo nalo ni kosa kama makosa mengine ya kivita. Kwa Israel wanashutumiwa kufanya makosa mengine kama hayo ya kuwafanya Wapalestina wanakufa njaa. Lakini pia ripoti inaonyesha wanaokufa zaidi katika hii vita ya Gaza ni watoto na wanawake. Kwa hiyo Israel wanaonekana wanaua zaidi watoto na wanawake kuliko kuwaua Hamas.
Najua kuna watu watasema kwa sababu Hamas wako chini ya maandaki. Hamas wanatoka wanapigana na Israel, sema wenyewe mapigano yao ni mapigano ya ambush. Umeona? Ni yale ya kuibuka na kushambulia na kupotea. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Israel wanashindwa kuwajua wako wapi na kuwapata, ila Hamas ndo wanawapata Waisraeli. Kwa sababu Hamas wanajua Israel wako wapi, lakini Israel hawajui Hamas wako wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku silaha za Israel zinaishia kuua watoto na wanawake. Umeona? Sasa basi, najua kuna watu wengine pia huwa wanasema, lakini haya yote wanasababisha Hamas. Kwa nini walianza kuivamia Israel? Haya yote yametokana na nini? Na Hamas kuivamia Israel mwaka 2023. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba Hamas wasingefanya vile, haya yote tusingefika hapa tulipo. Lakini tukiangalia historia ya kuanzia mwaka 2020 tutailaumu Hamas. Lakini tukiangalia historia kwa undani zaidi na kufuata sheria za Umoja wa Mataifa, tutasema Hamas wameenda kupambania ardhi yao kama ambavyo akina Mkwawa walikuwa wanapambania ardhi kwa Mjerumani, kwa sababu Israeli wameingia katika mipaka ya Wapalestina, wamechukua ardhi yao. Kwa hiyo Hamas kuanzisha mashambulizi kwa Waisraeli tunaona ni mashambulizi ya kujitetea kwa sababu wanadai chao. Umeona? Kwa hiyo ndio maana watu, pamoja na kwamba Hamas ndio walianzisha mashambulizi haya yaliyozaa hii vita ndefu kiasi hiki, wanaolaumiwa na Umoja wa Mataifa mpaka sasa hivi, wanaonyoshewa kidole na kuzidi kuongezewa mashtaka ni Israeli, kutokana na kwamba mwisho wa siku wote wanajua kabisa kwamba Hamas walifanya vile kwa sababu wanadai ardhi yao. Sio kwa nini wasiende kupiga nchi nyingine? Kwa nini wasipige watu wengine? Kwa nini wakawapiga Waisraeli peke yao? Kwa sababu Israeli wamebeba ardhi yao, ndio mwisho wa siku. Na ndio maana hii imesababisha mpaka hata nchi ambazo zilikuwa zinasimama na Israel kwa muda mrefu kama nchi za Ulaya, mfano Uingereza na Ufaransa, wametangaza kwamba mwezi ujao, mwezi wa 9, watalitambua taifa la Palestina. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu kwamba mwanzoni Israel na Ufaransa walisema, amini Uingereza na Ufaransa walisema Israel ina haki ya kujilinda na sisi tuna Israel kwa sababu imevamiwa na Hamas. Lakini baada ya muda wananchi wa Ulaya na Marekani kufunguka baada ya kuangalia kwenye mitandao ya kijamii yanayoendelea pale Gaza, viongozi wa hizi nchi hawana tena cha kuwaambia wananchi wao linda Israeli kwa sababu labda inashambuliwa na Hamas, bali wananchi wa hizi nchi wao ndo wanaitaka serikali zao ziache kufanya kazi na Israeli kwa sababu ya kile kinachoonekana pale Gaza, vifo vya watoto na watu wasiokuwa na hatia. Hili swala linafanya mpaka sasa hivi hata wale matajiri ambao huwa wanafadhili wanasiasa wa Ulaya na Marekani hawana nguvu tena kwa hawa wanasiasa, kwa sababu hawa wanasiasa inabidi waanze kufata kile ambacho wananchi wao wanataka, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima umfurahishe mwananchi ili akupigie kura. Hii kitu imekuwa ni hatari sana kwa Israel kwa sababu wanazidi kupoteza ushawishi duniani. Toka miaka ya nyuma Israel imeundwa mpaka leo, kipindi hiki ndio Israel kapoteza ushawishi duniani, na hii inafanya mpaka washirika wake watangaze rasmi kwamba tunaenda kuitambua Palestina kuwa taifa mwezi wa 9 katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, yani kesho kutwa tu. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanaendelea sasa hivi, na hivi ndivyo Israel inavyozidi kupoteza ushawishi duniani. Kwa wale ambao mnatamani kupata nafasi ya kutangaziwa biashara yenu katika Robin Media na mitandao yetu ya kijamii, karibuni sana. Ukitaka kutangaziwa biashara yako kwa siku moja, kwa wiki au kwa mwezi, gharama zetu ni nafuu na namba yetu ni 0745 86 11 07, 0745 80 11 07. Tutakutangazia na maelfu ya wafuasi wetu kwenye mitandao ya kijamii na hapa YouTube wataona biashara yako na biashara yako itapata kunufaika. Mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Karibuni sana, tuwatangazieni ili mzidi kukua kibiashara, kutokana na kwamba ni watu wengi sana wataona biashara yenu.